Yes, what's good? Hii hapa ni PMTV na hii update ndo tuko hewani kwa sasa. Yeah. Mimi naitwa Suzy Aisuri Babe na leo bana kwenye hii update tunaanza na Jennifer Lopez. Jennifer Lopez bana, baada ya miaka 10 toka alipotoa album yake ambayo ilikuwa inakwenda kwa jina la This Is Me Then iliyotoka mwaka 2002 mpaka mwaka huu hapa 2024, baada ya miaka 10 kupita, basi ndio amejiandaa tena kwa ajili ya kutuletea album nyingine ambayo itakwenda kwa jina la This Is Me Now. Alright, na hiyo hapa itakuwa ni album yake ya kwanza Jennifer Lopez actually baada ya miaka 10 kupita toka alipoachia album yake ya nane ambayo ilikuwa inakwenda kwa jina la AKA ambapo ilikuwa ni mwaka 2014. Yo, I'm so ready kwa ajili ya hii album. I can't wait kwa sababu Jennifer Lopez ni moja kati ya wasanii ambao ukiwaweka wasanii wa kike A-list ma legend ambao wameshafanya vitu vikubwa, wameshafanya mapinduzi makubwa sana kwenye industry ya muziki duniani, basi jina la Jennifer Lopez lazima liapie pale. Yo, basi sawa hivyo tusubirie na Jennifer Lopez actually mwaka jana 2023 alikuwa kwenye kiwango fulani hivi kizuri sana kwenye industry ya movie nchini Marekani, Hollywood, kwa sababu aliachia filamu yake ambayo ilikuwa kwa jina la The Mother na ilikuwa ni kali, ni kali, ni kali sana. Kama hujaicheki actually inabidi uifuatilie. Filamu inaitwa The Mother. Alright, kutoka kwa Jennifer Lopez. Mimi naitwa Suzy K Suri Babe na hii hapa ni E Updates. Alright? Okay, hivyo yani.